Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tupo katika kipindi chetu ambacho tutakwenda kuangazia, je, kila mtu afaa kuwa kiongozi ama la? Lakini pia je, namna gani ambavyo unaweza ukamfanya huu kiongozi akawa kiongozi kwa maana haswa kutokana na nguvu na pawa ambayo aliyokuwa nayo. Lakini je, ni vipi pia unaweza kuharibu hii pawa ambayo iko nayo ikaja na akawa yeye si kiongozi, akaja mtu mwingine kabisa katika nafasi ambayo yeye anaitamani kutaraji kuwa na. Kutaka kulijua hili, tutakwenda kuangazia moja katika vyanzo vikubwa kabisa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namna ambavyo kilichopelekea yeye ndo akateuliwa, akasimamishwa na akatangulizwa kuwa sehemu ya rais wa mwanzo katika nchi yetu hii ya Tanzania, na hali ya kuwa walikuwa watu wengi. Je, kwa nini asimamishwe yeye? Je, ni yeye alikuwa na maarifa makubwa kuliko wengine ama ilikuwaje? Lakini yote haya utayapata kupitia katika kipindi chetu hichi. Bila shaka na wewe hapo ulipo ambaye ni unatamani kuwa kiongozi kwa nafasi nyanja za aina mbalimbali ikiwemo urais, ubunge pamoja na kuwepo kwa udiwani. Je, wewe hapo ulipo unafaa kuwa kiongozi kweli? Kwa utaratibu gani? Na je, vipi unaweza kumdondosha mwenzio ili uwe wewe, na vipi mwenzio anaweza kudondosha wewe ili awe yeye katika hali namna hiyo? Yote haya utayapata hapa. Saka muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tukwende tukaangalie ni kwa nini baba wa taifa yeye alisimamishwa, tutasema kwamba walitazama nini, je, na waliona nini, na kipi ambacho kilipelekea kusimamishwa yeye. Yote haya utayajua hivi punde tu. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yeye yupo na afya njema kabisa. Lengo kubwa kutaka kuja kueleza namna ambavyo maarifa na taaluma inaweza kumfikisha mtu pale anapotakiwa kufika, isipokuwa tu uwe unajua kile unachokifanya, na watu wenye maarifa wapo na wanaweza kubadilisha majambo yakawa vile yanavyotakiwa kuwa kwa mujibu wa taaluma. Taaluma haina kawaida ya kushindwa, labda tu ibaki Mwenyezi Mungu mwenyewe tu aamue kile ambacho alichokipa. Lakini taaluma haina kawaida ya kufeli wala kushindwa katika jambo. Na hapa ndipo tutakapoanzia kutazama sakata ama jambo hili ilikuwaje mpaka kufikia ilipofikia, na hii mchakato ambao tuko nao sasa. Je, nani anastahili kukaa pale kinara? Nani anatakiwa adondoshwe kwa niaba ya watu wengine wapate amani, utulivu, lakini pia na kuijenga nchi yetu katika misingi iliyokuwa bora? Hawa ambao wanatakiwa kujenga nchi yetu kwa bora ni kina nani, na wenye kufaa katika hali ya namna gani, na nani anatakiwa achomolewe pale ili abaki huyu ambaye anaweza kuiinua, kuipeleka nchi yetu mbele, lakini pia kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tupo katika kipindi kigumu kidogo cha kuelekea katika uchaguzi, na huu ni mwezi wa 7 hivi, ifikapo mwezi wa 8 huenda tukaanza katika mchakato wa kampeni mbalimbali.
Ya Allah. Sah. Sahih.
Lakini kuna watu ambao wanastahili kuwa viongozi na kuna watu ambao kwa namna walivyo na taratibu zao hawastahili kuwa viongozi.
Sah. Viongozi. Sahih.
Lakini kuna ambao wanaostahili kuwa viongozi wanaweza kudondoshwa kutokana na taratibu ama taaluma zikamdondosha pale alipo, akaja huyo ambaye asiyefaa akaenda pale yeye alipokuwa.
Sahih. Sahih. Alipo. Sahih kabisa.
Sasa basi, kabla ya kwenda kutazama hili, tulitazama kwamba nchi yetu hii tunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alitangulizwa mbele na wazee kwamba akalitetee taifa, na mchakato mzima ukaanzia hapo wa kutafuta uhuru wa taifa letu.
Wa taifa. Sahih. Nyerere. Sah. Sahih. Sahih.
Nataka tujue kipi ambacho walizingatia wazee hawa kumteua yeye, kumsimamisha kwamba yeye ndo awe miongoni mwa mtu pekee atakayesimama kutetea taifa letu, kutetea uhuru wetu.
Sahih. Sahih.
Lakini pia haikuishia hapo, mpaka kuelekea katika muungano baina ya Watanganyika na Zanzibar, tukaipata Tanzania.
Na sahih. Tanzania. Sahih.
Mchakato gani ulifanyika ikawa haya ambayo yaliyekuwa, na sisi tunataka uongozi sasa. Je, tupite utaratibu gani ili nasi tuwe miongoni kama watu ambao mchakato uliofanyika kwa mwamba huyu baba wa taifa?
Tayib.
Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, katika vipindi vyetu hivi vya silsila ya kuelekea uchaguzi mkuu, hapa mimi nataka niwazindue ndugu zangu wanaotufuatilia ya kwamba siku zote ukiona wewe umepata uongozi, jua bimashiatillah, kwanza ni kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala,
Ya Allah. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
lakini kadhalika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekiweka kila kitu katika utaratibu wake. Sasa leo twende tukamtazame baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere.
Je, kule kuwa yeye ni baba wa taifa imezukazuka tu, ni bahati nasibu tu, au ilikuwa katika utaratibu wa hali ya aina gani? Kwa kauli yake mwenyewe baba wa taifa amekuwa au amesikika akizungumza wakati katika harakati zile za kupanga mipango ya namna gani wataendea jambo hili la uhuru wa nchi yetu hii ya Tanzania, wakati huo Tanganyika. Anasema nilikuwa nimezungukwa na Waislamu, Mkristo nilikuwa mimi peke yangu. Ishara ya wazi kabisa ya kwamba Waislamu ndio ambao walopigania uhuru wa nchi hii kwa ilmu, kwa maarifa, kwa ujuzi, kwa taaluma, kwa zile namna ya kupenya penya huku na kule, ili mradi uhuru uweze kupatikana.
Kupatikana
Wakati huo Mkristo akiwa ni yeye peke yake.
peke yake katika ile kabineti ya kuandaa kutafuta uhuru wa
Sahihi kabisa. Naam. Lakini yeye mwenyewe akasema kama yupo Mkristo ambaye alikuwa ananisogelea, basi alikuwa ni mtu mmoja anaitwa John Rupia. Huyo ndo alikuwa ananisogelea sogelea, lakini Mkristo nilikuwa ni mimi peke yangu. Ishara ya wazi kabisa dua za Waislamu, lakini kadhalika njia ambazo wanazopita Waislamu ndio mujarab zinazoweza kumweka mtu katika uongozi au utawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza hawa wazee ambao walikuwa wamemzunguka Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere.
Wazee hawa ambao walikuwa na maarifa makubwa sana, lakini kadhalika walikuwa na taaluma kubwa sana, lakini kadhalika walikuwa na firasa. Firasa ni uoni wa hali ya juu, wanaona mbali sana wazee hawa. Sasa katika kutaka mtu mmoja atangulizwe mbele, wakamchukua Julius, wakamwambia wewe tunakutanguliza mbele ili usimame hapo katika kutetea na kuutafuta uhuru wa nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wanamchukua Julius? Walimchukua Julius kwa maarifa haya, na hapa ndipo tunataka pia na wewe uone, lau kama tutataka nawe pia uwe kiongozi, yapo maarifa takriban kuna njia 19 waliopita wazee wetu hawa, na mimi nitaeleza njia moja tu kati ya hizo njia 19. Julius Kambarage Nyerere akawa baba wa taifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ifuatayo, kwanza walitazama neno Julius, kwa maana ukitazama neno Julius kwa lugha ya Kiarabu linaandikwa hivyo Julius, utakuta hii jim ni namba 3, wakaichukua namba 3 kwa maarifa na ujuzi kabisa waliokuwa nao wazee hawa, wakaichukua namba 3. Lakini kisha baada ya hapo wakatazama Tanganyika. Tanganyika ni neno ambalo lina namba 613.
13
Tazama upande wako wa kulia, kuna namba 3. Julius neno, yani harufi yake ya kwanza ni namba 3.
3
Tanganyika upande wako wa kulia namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa huyu Julius Kambarage Nyerere amezaliwa mwaka gani? Bila shaka amezaliwa tarehe 13 April mwaka 1922.
13 1922,
Angalia, kazaliwa yani Aprili 13.
tarehe 13,
Nini maana ya 13?
3
Tunaona jina lake harufi yake ya kwanza ni namba 3.
3
Tanganyika harufi yake ya kwanza upande wa kulia namba 3.
3
Lakini tarehe ya kuzaliwa kwake ni upande wa kulia namba 3 na mwaka ni 1922.
3.
Nataka uone hikma na busara na maarifa ya wazee hawa kumwambia Julius, tangulia mbele na wewe tunakwenda kufanikiwa katika jambo la kinchi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ili uone katika uchaguzi unaokuja wewe utakuwa nani kwa mujibu wa maarifa ya kihisabu na maarifa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Na hapa lazima uwe makini. Inawezekana ukawa namba zako ziko vizuri, lakini watu wakazichezea zile namba, mambo yakaharibia, aiwa, wakazihamisha, zinahama zile namba.
Yani watu wakazidondosha zile, wakazidondosha zinahama tu.
Baada ya kuhamishwa zile namba, ndio pale unapoona kila panapotakiwa wewe ukubalike, watu wanakukataa, hawana mpango na wewe.
Alafu sasa alafu katika ile swala la watu kuhamisha zile namba, unasema mimi ndo nilistahili kushinda, lakini kwa nini kashinda fulani?
Sah. Aiwa, sahihi kabisa.
Kumbe watu tayari washachungulia wakahamisha zile namba zile.
Walisha aiwa vibaya mno. Yani anakwenda mtu kwenda kupiga kura, nia yake ampigie mtu fulani, akifika pale anabadilisha nia, kwa nini simpe fulani? Alafu unasema wallahi mimi nilikuwa nimeshinda. Umeshinda gani? Umeshindwa tu. Watu wanajua namna ya kucheza na zile al-arqam. Sasa mambo ndio yalikuwa katika hali za namna hii. Kwa hiyo ukitazama mwaka 1922 ambao ndio mwaka aliozaliwa Nyerere, utakuta mwaka huu ukifanya ilmu al-anasiri utabaini ya kwamba utachukua ile mbili utaileta chini ya mbili, ukijumlisha hisabu inakuja namba 4, alafu 4 utaweka chini ya namba 9, ukijumlisha hisabu inakuja namba 13, ukiweka na ile moja inakuwa 23.
Na mbili. Nyerere 13
Kwa hisabu hiyo tazama 23 upande wako wa kulia. Mwaka wa kuzaliwa ni 23. Kwa maana namba 3 katika herufi ya kwanza ya Julius, namba 3 katika harufi za Tanganyika, namba 3 katika mwezi wa kuzaliwa na namba 3 katika mwaka wa Julius. Kwa hiyo walipomwambia wazee tangulia mbele, hawakumweka kwa maana tangulie mbele kibubusa. Ni watu wenye maarifa. Walipoitazama namba 3 wakaona hii tunakwenda kutoboa na kadhalika, uhuru unakwenda kupatikana katika nchi yetu. Kijana akapewa ridhaa, wazee wakamtengenezea majambo pale, wakamwambia kwa ridhaa yetu tunakutanguliza mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mbele.
Watu wana maarifa. Wale wazee kina Sheikh Ramia walikuwa ni watu wenye maarifa makubwa mno. Makubwa, maarifa yao yanatisha katika ukubwa wa maarifa waliokuwa nayo. Natokea leo mjinga mjinga tu anawadogosha wale wazee kwamba ni wazee walikuwa wazee wazee tu hivi. We, wale wazee walikuwa wazee na maarifa makubwa mno. Yaani takiwa uwe na adabu na nidhamu unaposikia jina la wazee hawa. Wallahi ni hatari sana. Wazee wamefanya makubwa. Mjerumani alikimbia hapa bila kuona pa kutokea ni mahala gani. Allah subhanahu wa ta'ala anatisha
Yaani Mjerumani amekimbia, alafu anakwenda kwa Mwingereza anachukua kirahisi.
sana kabisa kabisa. Sasa tazama, baada ya kutazama hizi namba 3 namna zilivyosheheni kwa Julius, wakatazama pia katika kijiji ambacho alichozaliwa, kazaliwa kijiji kinaitwaje?
Julius Butiama
Butiama. Utaikuta hiyo Butiama ni namba 449. 449 ukifanya katika ilmu al-anasiri, 9 ukiweka chini ya 4 inakuwa 13, na ile 4 ukishusha pale inakuwa 53.
13 40 53.
3 kwa katika harufi ya kwanza ya Julius, 3 katika jina la nchi ambayo ni Tanganyika, 3 tarehe ya kuzaliwa ambayo ni 13, 3 yani 23 kwa maana tarehe ya mwaka, yani mwaka wa kuzaliwa.
Tarehe ya mwaka wa kuzaliwa,
Lakini kadhalika tunakwenda kijiji alichozaliwa, sehemu aliyozaliwa nayo pia imebeba namba 3.
3 ya sehemu alipozaliwa, 3.
Hizi 3 3 3 kwa nini zimegandamana au zimefatana kwa utaratibu wa hali ya namna hii?
Kwa nini 3 zimeandikwa?
Ndipo wazee wakasema, kijana, tumefaulu.
Anafaa huyu.
Kwa mujibu wa namba hizi namna zinavyosema, wewe kijana Tumefaulu, na wewe tunakupitisha mbele na tunakwenda kupata ukombozi wa nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu,
Watu walikuwa wakurupuki mzee, wana maarifa na ujuzi, hawaendi kibubusa bubusa mzee.
hawekwi tu mtu.
Na wewe kama unataka kuwa ni mmoja katika wale ambao watakaokaa katika sehemu za kiutawala, basi inshallah zipo taratibu mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba sasa, tunakwenda katika mwaka wa uhuru. Maana walipopanga utaratibu wa kukurupuka, kwa maana tulishapanga utaratibu, haya ingia.
Twende sasa.
Walimwambia vijana, ni wazee walimwambia kijana, tulia, tunasuka mambo taratibu na yaende katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka pale ambapo walipofika mwaka 1961 wakasema hapa kwa namba hii itasadifu na zile 3 3 3 3 3, na kwa hali hii sasa tutaweza kufanikiwa kupata uhuru wa nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tulia. 61. 3 3 3 3. Uhuru.
Wazee hao wa Kiislamu wenye maarifa na ujuzi wa hali ya juu, namna ya kuchezea zile al-arqam, zile namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa wakafanya tena ilmu al-anasiri. Ilmu al-anasiri katika 1961 ikachukuliwa ile namba moja ikashushwa chini ya namba 6 ikawa namba 7, alafu hii 7 ikashushwa chini ya namba 9 ikawa yani ikawa 6, lakini kadhalika ikajumlishwa na ile moja au ile 10 ikawa 26.
6 7 9 26
Nini maana ya 26? 6 maana yake 3 mara 2 au 3 jumlisha 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2 3
Hisabu ikaja namba 6.
6.
Kwa hiyo namba hii 6 ni nini? Tunaona Julius namba 3 na utaratibu wake wote umekuja namba 3, namba 3, namba 3.
Wote namba 3
Hapa kwenye uhuru kwa nini imekuja namba 6? Maana yake 3 mara 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
2.
Angalia pawa sasa, nafikiri hapo unaanza kuamka na kushtuka kuona idadi ya hizi namba namna zilivyopangika, mambo yanakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahi lkarim.
Inakuwaje? Na hapa shekhe, watu watakiwa wafahamu wakati naandaliwa hizi tatu tatu, namna ya kumwandaa tu kwanza, si kufuata uhuru.
Sah sah sahih.
Kumbuka ni anaandaliwa sasa ili aweze kuenda sasa kufika mahala.
Hapa anaandaliwa huyu sah
Sasa ukifika muda wa muafaka kwa ajili ya uhuru, sasa ndio inabadilika kwenda namba 6.
6, sahihi kabisa. Hapa kwenye namba 6 sasa ndio mtu anakwenda kufanya majambo kwa wepesi zaidi na uhuru unakwenda kupatikana biidhnillah.
Sasa hiyo patikana
Hata wewe katika uchaguzi watu wanaweza wakaandaa tu zile namba, unafika wakati watu wakafanya majambo, khalas, habari imekwisha.
ukabaki unalalamika tu.
Aiwa. Lakini kadhalika twende katika sanat litashkili Jumhuria Tanzania Almuttahida. Twende sasa katika ule mwaka ambapo wameungana Tanzania, yani Tanganyika na Zanzibar, ikazaliwa jina la nchi inaitwa Tanzania.
Tanganyika na Zanzibar. Tanzania.
Angalia majambo haya. Hii ilikuwa ni April 26. Ala, angalia April 20 na ngapi?
26
6 ndio ile tumeiona ni namba ya kupata uhuru ambayo ni 3 mara 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mara 2.
Aprili 20 na ngapi?
26
Haya. Lakini katika mwaka ulikuwa ni mwaka 1964.
64.
Katika 64 ukifanya katika ilmu al-anasiri utachukua 4 itakuja chini ya 6, hisabu itakuja 10. Lakini kadhalika na hii 10 ukijumlisha na ile 19 hisabu inakuja 29.
9
Maana yake ni 3 mara 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mara 3. Hatari sana.
Hapa
Kwenye muungano.
kwenye muungano kunapatikana namba 9 ambayo ni 3 mara 3.
9 mara 3.
Sasa fikiria, angalia vizuri, Julius ni namba 3, Tanganyika namba 3, tarehe alozaliwa namba 3, mwaka namba 3, lakini kijiji namba 3, alafu inakuja katika suala la uhuru wenyewe inakuwa ni namba 6.
Kijiji uhuru kwa maana sa nchi sasa 6.
Lakini sasa tunakuja katika suala la muungano inakuwa ni namba 9.
9.
Angalia majambo jinsi yalivyokaa, shehena jinsi ilivyosheheni hizi namba 3 3 3.
Hatari sana. 3 3 3.
Sio bahati mbaya, wazee walifanya kazi, maarifa yakatumika.
Kijana akachukua nchi. Leo tunajivunia na tunasema baba wa taifa letu. Wallahi majambo makubwa kabisa haya katika hali. Baada ya hizi namba nini walichokifanya? Maana wazee walikuwa wanajua hizi namba zikibaki hivi hivi bila kuwa na protection, kwa maana kutengeneza ulinzi fulani, namna kuzifanya zile namba zisichanganywe, zisiharibiwe, zisivurugwe vurugwe.
Ulinzi madhubuti zisiharibike.
Wakatengeneza mazingira mazuri kabisa, ndipo wakamtengenezea majambo makubwa kabisa. Basi kijana akawa ana nuru, anang'aa, akisema anasikika.
Yani akawa anatembea kwenye tatu, akawa anatembea kwenye tatu tu.
Sahihi sahihi kabisa, anatembea kwenye namba tatu, akisema anasikika, akifanya anakubalika. Basi mambo yakawa katika hali ya namna bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua ni nini al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan?
Ya Allah.
Ni kwa sababu ya hii siri rakmi athalithi, siri ya namba tatu. Namba tatu ina siri ya ajabu mno.
Namba tatu,
Siri yake inakuwaje? Fi ilmi al-a'dad, katika ilmu ya hisabu, yurmizu ila al-ibdai wan-numui wat-tafauli wal-hikmati wal-wafra. Bila shaka hii namba huwa inatoa ishara ila al-ibda, ishara ya uanzilishi wa jambo.
ala
Yani wewe ukiwa unataka kuwa mwanzilishi wa jambo na zikapitwa taaluma ukaweka katika mlolongo wa namba tatu, wewe umefaulu katika kile unachokianzisha. Tunataka uhuru, tuanzishe taifa letu wenyewe.
taifa letu,
Basi ndiyo yaliyotokea katika hali ya namna hii. Lakini wanumu, na kusimamia imara, kwa maana na kukua katika kile ambacho nachokiendea, watafauli, lakini na kueleweka sana, walhikma, na kuwa na hikma, walwafra, lakini kadhalika na kupata misaada wa ima wa maneno au wa nguvu au wa fikra, yani katika mazingira kama hayo utajikuta ni mtu ambaye inakuja channel hii na ile, tayari unapata nguvu, unapata basi mambo yanakwenda katika utaratibu ambao ulikuwa bora kabisa.
mali. Tayib,
Lakini hapa panahitaji taaluma na maarifa ili kukuweka wewe katika mfumo wa namba tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapozungumza al-ibda'u wan-numuu ni nini? Arraqmu namba tatu hii namna ilivyoyushiru ila alqudrati ala tafkiri alibdai. Ya kwanza kabisa inaonyesha kuwa na umakini sana wa tafakuri ya vipi tunaanza katika maeneo haya. Angalia wazee walivyokuwa na maarifa hawa, wakaitambua namba tatu ya kwamba ndani yake ina siri ya tafakuri libdai, yani tafkiri ambayo bila shaka tafkiri hiyo inaleta utendaji wa tunaanzaje mpaka kufikia katika lengo la kupata uhuru wa nchi yetu katika hali za namna hiyo. Wazee wana maarifa hawa, lakini wanumuu ashakhsi waruhi, sio hilo tu, lakini ni vipi ambavyo wanaweza wakaliendea jambo kimtazamo, lakini hata kiruhi, kirohani pia wanawezaje likaendewa jambo kirohani, kiroho pia vile naendewaje ili mambo yaweze kufikiwa katika utaratibu uliokuwa bora kabisa.
sio mchezo.
Yani wewe kama unataka uongozi, zipo taratibu shekhe, zikipitwa hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia unakuwa ni mmoja katika wale ambao watakaotajika sana biidhnillah. Lakini tunapozungumza tafaulu walwafara yurmizu, hii namba tatu namna ilivyo inatengeneza tafaul, kwa maana kuwa ni mtu ambaye unasikika sana na kueleweka, wathiqa na kuaminika. Yani huyu mtu mwenye namba tatu zilizokwenda katika utaratibu na zikawa hazijachezewa wala kuvurugwa, basi huyu kwanza anakuwa ni mtu anayesikilizwa, lakini kadhalika wathiqa, anakuwa ni mtu ambaye anayeaminiwa sana. Lakini kadhalika tena wathiqa bin nafsi, lakini kadhalika anakuwa ni mtu anayeaminika sana, wanajah, na mengi katika majambo yake yanafaulu. Anakuwa hivyo tena najahul mali wal milki, yani ufaulu wa kimali na hata kiutawala, hata faulu tu katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika ruhania, huyu mwenye namba tatu, kadhalika turmizu arraqmu thalith, namba hii tatu inatoa ishara biquwati biljanibi, kwa maana kuwa ni mtu mwenye pawa na nguvu. Tena arruhiya kiroho, waqad yakunu alama ala dami lmaliki, Lakini kadhalika hiyo inakuwa ni alama ya kuupata utawala, ni alama ya kupata umiliki katika hali za namna hiyo.
Umiliki. Tayib.
Tunaona majambo jinsi yalivyo. Wazee wakatazama katika kabineti yao, walipomtazama huu Julius wakamkuta zile namba tatu zimesheheni katika utaratibu huu. Wakasema kijana unafaa, kwa kuwa unafaa njoo tukupe ridhaa. Wakamfanyia majambo makubwa makubwa ambayo alhamdulillah mpaka leo tunajivunia katika nchi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hii namba tatu inatengeneza vitu vinavyoitwa atawazun. Atawazun katika hii namba tatu yumathilu raqmu thalith atawazun baina aljasadi walaqli waruhi. Huwa inatengeneza mtu kuwa na akili imara, lakini kadhalika na mwili imara, lakini kadhalika kuwa na roho pia ilokuwa bora. Anakuwa hivyo mara nyingi sana mtu wa arqa ya namba hizi tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia namba tatu ukitazama katika dini tukufu ya Kiislamu inatoa ishara fil adidi min alibadati wal adhkar, katika ibada mbalimbali na adhkari mbalimbali zipo katika utaratibu wa tatu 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mazingira kama haya yushakilu amu indama tara raqma, lakini kadhalika kwa jumla sasa huwa kuna ishara pale ambapo unapoona mtu amesheni namba tatu namba tatu namba tatu bishaklin mutakarririn, kwa kuwa zinajirudia rudia zile namba tatu, kad yakunu dhalika aliqa ala annaka tasiru ala tariqi sahihi. Hii ina ishara iliyo bora kabisa ambayo inaonyesha ya kwamba hapo ulipo wewe unatembea katika njia sahihi kabisa. Wa annaka muhatu bil khairi wal ijabiya, na hapo ulipo umezungukwa na kheri nyingi sana na hata kukubalika sana. Kila unachofanya kinatiki, kila unachofanya kinafanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inakwenda.
Sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunaona hapa kwa Kambarage Nyerere zile namba tatu, namna ambavyo wazee walivyozipanga kwa utaratibu uliokuwa bora, matokeo yake yakawa mazuri sana, akafanya ukombozi wa taifa letu.
Yallah. Nyerere. Taifa letu.
Kwa hali ya namna hii sasa ndivyo hivi hivi kwa taratibu na maalumat, kwa mujibu wa jina la mtu, tarehe yake ya kuzaliwa, mwaka wake wa kuzaliwa, taifa aliyopo na nafasi anayoigombea, lau ikiwekwa vizuri katika mifumo ya zile namba zake, basi huyu mtu anaweza akaona maajabu ya namna anavyokubalika na kuheshimika na kila mmoja kumtaka awe yeye pale alipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa hizi ambazo tunakwenda nazo za silsila ya darsa zetu kuelekea uchaguzi mkuu, tutaweka wazi majambo mengi kwa taaluma na taratibu zake, majambo yatakwenda sawasawa biidhnillah. Yani sisi tuna uwezo wa kufahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa arqam. Namba zinaweza zikatuambia kwa hapa ilipokaa hii namba na hapa ilipokaa hii namba, kama haitachezewa fulani atakuwa fulani, fulani hawi fulani. Dhahiri shahiri kabisa, namba inasema
Na manake inaweza ikafahamika kupitia taaluma ikasema msa fulani anatakiwa awe fulani na fulani asiwe fulani.
sah na fulani.
Lakini pia pamoja na hivyo
Shekhe, si yani hiyo iko hivi. Unajua namba zinasema, kwa kuwa namba zinasema tena zina lugha faswaha mno kuliko lugha ya aina yoyote.
aina yoyote
Namba zina lugha fasaha sana. Ndio maana leo utaona al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nikikutafuta wewe na kutafuta kwa namba tu, aiwa 07 ngapi ngapi, alafu nakupata.
napatikana
Nasema na wewe kwa nini?
kwa namba,
Kwa namba. Na ikichezewa ile namba yako siwezi kukupata, sikupati kabisa.
sipatikane. Sipatikane.
Basi ndio taaluma jinsi ilivyo. Wazee hawa kina Sheikh Ramia, Kina Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, na mashekhe wengine kina Sheikh hatari shekhe hao mashekhe jamani, tuwaheshimu sana wazee hawa.
Naam. Bwana yaani mimi nikwambie tu kwamba hizi taaluma hizi bahati mbaya sana watu wengi hawana.
Allahu akbar. Sahih.
Taaluma hizi watu wengi hawana, na mbaki babaishaji tu na kujifanya najua hali ya kuwa hajui.
Sahih. Hiyo ndo shida tuliokuwa nayo kwa sasa.
Kwa hivyo shida imekuwa hapo, lakini kiukweli kabisa namba zinasema na zinaongea na zinafika kwa muhusia kwa 100% ikiwa tu zitapatikana data zinazoonekana kwa 100% ni za kweli, haupepesi maneno, zitafikia vile inatakiwa kuwa zitakuwa.
Sah. Sahih.
Isipokuwa basi hapa kuna kitu ambacho kabla ya kumalizia hapa kufunga, nataka kufahamu kwamba tuna namna ambavyo kuna mtu ambaye labda namba zimesema huyu anatakiwa awe, lakini tunamwona huyu ambaye anatakiwa kuwa atatuletea shida, hafai kuwa pale kwa namna alivyo, matendo yake, muonekano wake na lugha zake, pale hatufai.
Sah. Sahih. Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Naam.
Lakini namba zinasema kwamba bila shaka ni huyu tu anatakiwa kae pale.
Ndio atakuwa pale. Sahih.
Sasa je, vipi tunaweza tukamchomoa yule pale?
Tunachezea zile namba.
Ala, zinaguswa namba tu,
Zile namba tunazichezea, tunazigusa zile namba, tunazichezea, tunazihamisha, zinakwenda kwa mtu mwingine kabisa kabisa, na mambo yanakwenda vizuri.
zinakwenda kwa mwingine, maana yake yake akigonga wrong number.
Kila akipiga wrong number mzee.
Basi mimi nikwambie tu kwamba masala haya yapo, yanahitaji sana taaluma, na kuna watu huwa wanalalamika sana kwamba kaonewa, ilikuwa mimi, ilikuwa ni mimi, sio kweli.
Na wakati mwingine shekhe inakuwa ni kweli.
Ala,
Wakati mwingine anasema kaonewa ni kweli kabisa, lakini namba zile ilikuwa hivyo hivyo, lakini namba zile zikaguswa zikabadili mfumo mzima kabisa, mwelekeo tena.
lakini namba ziliguswa, mwelekeo,
Na mara nyingi sana watu huwa wanafanya utaratibu huo wakati imebakia zile dakika chache za kinyang'anyiro chenyewe, ndio hapa panapochezewa.
dakika za jioni, dakika za jioni zile,
Maana yeye atakuwa kila kisachi anajiona nakubalika sana, naeleweka sana, jamii yote nanielewa.
bado yuko vizuri. Dakika za jioni
Dakika za jioni sasa ndio zinachezewa zile namba.
zinaguswa zile.
Mathalan, mfano labda uchaguzi ni kesho, zinachezewa leo.
Leo
Zikichezewa leo zile namba, basi mwelekeo unabadilika, mwelekeo mzima unabadilika.
automatic kila anayekwenda hatazami yule tena,
Kila anayekwenda pale, lakini kwa nini awe huyu?
huyu tu.
Kuisha habari yako sasa, unabakia kusema yani, na maana hata ile kura yangu mimi mwenyewe hakuonekana.
Watu alochukua
Wala kuna mtu eti siku akapeka sisi masanduku ya hamna lolote. Watu tu wana maarifa, wanajua namna ya kukaa.
wakafanya majambo.
Akabadilisha fikra yako wewe uliosema nataka kwenda kumpa mtu fulani, unampa mwingine makusudi tu. Kwa watu wanajua namna ya kucheza na zile habari shekhe.
Bwana, mimi nikwambie tu, unaweza ukawa mheshimiwa, lakini uheshimiwa si jambo rahisi, kwa sababu kila sehemu ambayo inaonyesha kwamba ina uhitaji wa watu, basi pia kila mmoja ana namna yake ya kuzitumia taaluma ili kuweza kuwa yeye na sio kuwa wewe hapo ulipo.
Sawa.
Hivyo basi naye pia nafasi unayo ya kuweza kujaribu, sababu kuna wakati mwingine namba zako zimekaa vizuri kabisa, lakini pia kwa ukaji wake vizuri, kuna watu wana taaluma ya kuzidondosha, kuzichezea na kuziharibu zile namba zako. Maana yake basi kiasi kunavyozidi kwenda ndivyo mvuto unavyozidi kushuka na kupotea kwa watu. Hivyo basi nafasi unayo ya kuweza kutengenezewa jambo, ingawa masala haya si kazi rahisi, si kazi ya kitoto kama baadhi ya watu wanavyochukulia na kufikia. Ni kazi ambayo inatakiwa watu wapate muda kutosha, kwa sababu sio namba tunaishia kwenye namba tu, maana baada ya namba kuna mambo yanatakiwa mengine yafanyike.
Kuna mambo yanatakiwa yafanyike.
Baada ya namba kuchezea zile namba, kuvurugwa zile namba au kuvunjwa vunjwa zile namba zenyewe kabisa. Sasa kuna majambo mengine baadaye hapo yanatakiwa yaje yafanyike. Taaluma kuchezea namba si kazi nyepesi, si kazi rahisi, lakini unaweza ukawa wewe hapo ulipo tena kwa 100% ukawa wewe hapo ulipo, isipokuwa tu mambo haya yanahitaji mtu mwenye taaluma na mwenye uwezo mkubwa. Bahati nzuri basi Said na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, taaluma hizi ndio zimesheheni. Kwa maana ukifika hapa, maana yake amini kabisa kwamba umefika sehemu salama yenye taaluma zilizo bora zenye masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kabisa kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia bila kusahau kuna watu ambao wanaweza wakajiuliza kwamba tuna mwezi ambao mwezi rasmi kwa ajili ya kufanya tukio lako hilo la uchaguzi. Taje mwezi unaokwenda kufanya uchaguzi, jina lako na muonekano wako na cheo chako utakwenda kugombania na eneo lako, je, vimekaaje?
Na eneo lako ambayo
Ni swali la msingi ambalo unaweza kujiuliza.
Sawa.
Yote haya unaweza kuyapata kwa kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mtafute kwa namba uziona hapo, mpigie simu kwa WhatsApp, mpigie simu ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa namna gani unaweza kufanyika jambo lako katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia Nikwambie tu ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo unayo fursa ya kuwa naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, akakusikiliza, akakushauri na akupa muongozo wa nini kifanyike ili mradi jambo lako liende vile ambavyo linapaswa kwenda. Na bahati nzuri basi ukifanya jambo vile linavyotakiwa kwenda utafikia katika malengo. Lakini ukitaka jambo likufuate wewe unavyotaka utafeli pakubwa mno. Kubwa, chukua namba hizo, mpigie, atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wewe ambaye unatamani kufika kwa shehe hapa Kizuiani, ramani ni moja tu kwa wale ambao wanatokea mjini, yani hapa namaanisha Manzese, Kariakoo, Ilala na vitongoji vyake. Basi ukishuka hapa Kizuiani, upande wako wa kushoto ambao unashuka hatua zake mbili tatu, ndipo ambapo unapofika moja kwa moja kwa Shehe Yusuf Diwani. Lakini pia kwa wale ambao wanaotokea Mbande, Kisemvule, Mkuranga, kule kote Chatembo na vitongoji vyake, unataka kufika kwa shehe, basi upande wako huo huo pia wa kushoto ambao unashuka, vuka barabara, utavuka barabara, ndipo ambapo utaiona barabara nyingine ambayo inayokwenda mtaa wa Jeshini. Hapo ndipo ambapo utaiona barabara ya Jeshini, utatiririka nayo taratibu. Baada ya hapo utaona nyumba nyeupe yenye nakshi yenye kupendeza, hapo hapo gonga tu hodi, utakaribishwa. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana Kizuiani hapa hapa Mbagala. Kwa mawasiliano zaidi
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.